Kuja kuombea hili boma. Asante kwa vyombo kijana, God bless you so much for the good work you are doing. Najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Tunaambiwa katika Biblia ya kwamba katika mji wa Samaria kulitokea na mtu ambaye alikuwa anaitwa Simeon. Na huyu jamaa alikuwa mchawi, na watu wote walikuwa wanaamini ya kwamba ako na nguvu kutoka mbinguni. Na huyu mtu angekuambia kwamba uende na urudi kwa jeneza, na unarudi kwa jeneza. Huyu mtu angekuambia enda na hautawahi oleka, na ni ukweli hautawahi oleka. Na kijiji mzima watu walikuwa wamemuogopa, walikuwa wamemuogopa sana, kwa sababu lolote angezungumza lazima lingekuja kutukia, lazima lingekuja kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Huyu mtu alipokuwa anaishi alikuwa na silaha na uchawi wake, na aliamini ya kwamba hakuna mtu kama yeye. Na hata watu tunaambiwa katika maandiko ya kwamba hata wadogo na wakubwa walikuwa wanamuogopa. Yeye ndiyo alikuwa kule lugha ya kule kwetu nyumbani, kabla sijaanza kuhamahama na kutembea kote kote. Kule kwa lugha ya kule kwetu nyumbani tulikuwa tunaita yeye Hamalape. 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 Good morning class, kusema Hamalape. Kwa lugha yako mimi sijui. Haleluya. Msomi uko wapi? Nimekuambia sikuambii maandiko. Kama ndio unangoja sahau. Utakuwa mwalimu siku gani? Unaambiwa kila siku soma mahali fulani, kila siku soma mahali fulani. Huyo ni mwalimu ambaye hakusaidii kukua. Kwa hiyo Simeoni siku moja baada ya kufanya miujiza na ishara, kanisa habari yenu. Kama hujasema amen, sema amen. Siku moja kuna mtu ambaye anaitwa Filipo akafika kwa huo mji, watu wote wanainamia nani vichwa? Wanasema Simeoni akionekana kwa hii kijiji, kila mtu anajua ni wewe ama ni mimi tunaenda. Wanaanza kuulizana mpaka mtu anakufa kwa hii area. Bora nani ameonekana? Lazima mtu anaenda wapi? Lazima mtu anaenda kwa baba. Halo. Na siku moja tunaambiwa maandiko kwamba Filipo akaingia na akatangaza jina la Bwana, akapata watu hulukongo beunamira, watu wako na uoga, watu wanaishi kwa hofu, vifo zimejaa, watu wanauliwa, watu wanashimiwa, watu wanakufa, watu wamekuwa wamepoteza tumaini. Filipo alipoingia alitangaza jina la Bwana, akasema kuna mwanaume ambaye anaitwa Yesu Kristo. Kuna mwanaume ambaye anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Kristo ambaye alitoka kwa tumbo la Bikira Maria. Huyo Yesu ukimwamini, mama, hautakuwa na huzuni, na haya mambo yote itabadilika. Unapomwamini Kristo Yesu, maisha yako itakuwa ya hofu, maisha yako itakuwa na furaha. Hata wachawi wasane, hata wachawi waweze kuongeza hesabu kama umempokea huyu Kristo Yesu, kama umempokea mwana wa Mungu aliye hai, kama umempokea Masihi wa Mungu, utaishi kwa amani. Na yeyote saidi yako ndugu, amke tu kidogo, tunamalizia kuhubiri, naenda nyumbani. Wakati huyu jamaa umempokea Yesu, mtu akigusa akileta majini yake na wanamwimbia wimbo reverse. Halo, tunamwimbia wimbo nini? Halo, tena mtu ukimpokea huyu Yesu, hata mtu aende kwa kaburi, hata mtu afurahi na ndege aende kule uzunguni kule Nigeria, hata aende afanye masingaombwekani na kuambia kwamba penda usipende, Mathayo 26:52 itatimia ya kwamba atakayebeba upanga na anakufa kwa upanga yake mwenyewe. Huyu mwanaume kumpokea anaitwa Kristo Yesu. Kanisa la Bwana nisikilize. Jamani, kanisa la siku hizi, Your Excellency Madam, Kanisa la siku hizi lenye watu waliambiwa ukiona mchawi unatoroka. Mimi naitafuta kwa Biblia sioni. Ukiona mchawi na unafanya aje? Hiyo kanisa siipati kwa maandiko. Kazi yako ni kutangaza tu kwa kijiji, huyu ako na majini. Huyu ako na majini. Hiyo ndio kanisa ulipokea. Huyo ndio Yesu ulipokea. Mimi Yesu wangu afanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema ni mmoja atabaki kwa hii kiwanja. Ni Simeon ama ni Kristo Yesu? Lazima mmoja anachukua kikombe leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Filipo akahubiri Yesu. Tunaambiwa kwamba watu wakamkubali Yesu mpaka kijiji mzima yote ikaokoka. Watu wote wakaokoka. Mpaka Simeoni akasema, na tena huyu Filipo naye ni nani? Tena ananishinda kwa nguvu. Wanaume wanapenda kushindana nguvu. Wadabari wanaume. Wanaume wanapenda kushindana nguvu. Na mtu aliniambia kama mdomo haiwezi amua mshindi, nini namwanga mshindi? Wewe nisaidie kuhubiri Yesu. Kama mdomo haiwezi amua mshindi kwa wanaume, nini namwanga mshindi? Utanijua. Utanijua. Hii miaka yote sijakujua. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Alipohubiri Injili, tunaambiwa ya kwamba kijiji mzima watu waliokoka wakatubu na dhambi zao zote, na wakasema tumekubali kutoka kwa Simeoni, tunajiunga na grupu ya Yesu Kristo. Natangaza siku ya leo, mtu uhame kwa akili yako timamu, uhame kwa huyu mwenye anatishanga watu kwa hii kijiji. Ametishia watu mpaka hata umeleuka hapo unaogopa nyumbani kule, maybe ameingia, ametuma mtu huko. Leo tumekuja kwa jina la yule aliyelituma. Tumekuja kukutana na huyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka kwa dakika 15 unisaidie maombi na tuweze kwenda nyumbani. Unisaidie nini? Na tuweze kwenda nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Good morning class. Leo mimi ndio niko duty. So nikikuwa duty nikisema good morning class, wewe sema good morning sir. Mwingine akikuja asema good evening, yeye atakuwa kwa duty saa hiyo. Habari yenu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisaidie maombi. Na Mungu atakutenda jambo jema. Matendo ya Mitume 12. Mstari wa kwanza na wa pili, chap chap. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Halo? Herode alifanya nini? Wewe nisaidie kuhubiri Yesu. Herode alifanya nini?
Aliinuka
Aliua nani?
Yakobo.
Yakobo, na akaona kwamba imependeza Wayahudi.
Amen.
Alifanya namna gani?
Aliendelea kuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo ambalo litendeka hapa. Nimesimama kwa nafasi ya nabii. Kama utaelewa utaelewa, kama utaelewa nitakupata kama nimeenda. Nasimama kwa ofisi ya manabii mchana wa leo.
Jina la Yesu.
Nasema kuna jambo lilitendeka kwa hii familia, na wakaua na watu wakakufa kwa hii boma, na boma ikaharibika ikafanana vile inafanana. Wameenda wamekaa, wamerudi part 2. Ndio kwa sababu tumejikuta hapa.
Jina la Yesu.
Na we want to pray.
Amen.
Kama kuna mtu alikuja kuombea familia peke yake, kama mwenye alikuja matanga wewe kaa tu. Mwenye alikuja matanga wewe hala. Mwenye amekuja kuombea familia peke yake, tusaidie kuomba.
Amen.
This is not the first time mambo kama inatendeka hapa. Roho Bwana ananiambia walitangulia wakaua, na baada ya kuangamiza boma waliona kumbe boma imeanza kufanana vile tulitaka, na kuna kamoja kameanza kuonekana ndani, kameanza kuinuka, twende tukarudie. Leo hii kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema ee Bwana, kwa jina la Yesu.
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 Kila mfalme wa giza ambaye aliinuka juu ya hii boma na tena anarudi kumaliza waliobaki siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mfalme wa giza ambaye aliinuka juu ya hii boma na tena anarudi kumaliza waliobaki siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huyo mganga, huyo mchawi, huyo majini, hiyo miteka, achilia moto, achilia moto, achilia moto.
Huyo mganga, huyo mchawi, huyo majini, huyo miteka, achilia moto, moto, moto. Jina la Yesu Kristo.
Mchawi, wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mchawi,
Wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mchawi ambaye ulisema lazima hii familia iangamie.
ulisema lazima hii familia iangamie. Wewe mchawi, wewe mchawi, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto.
Wewe mchawi, wewe mchawi, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Haya, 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 haya.
Katika
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Sema wewe vifo, wewe vifo, wewe kifo, wewe kifo.
Wewe vifo, wewe vifo, wewe kifo, wewe kifo.
Come on church, come on church. Kama uliokoka ukamkubali Yesu Kristo, haufanyi kwa mwili yako na nguvu yako bro. Kuna kitu yuko ndani mwako, tusimame kuombea hivyo. Hatutaki kurudi hapa kuja kulia tena. Sema wewe kifo, wewe kifo, wewe kifo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe kifo, wewe kifo, wewe kifo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na hii iwe ya mwisho, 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 Toka, toka, toka.
Na hii iwe ya mwisho, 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 iwe ya mwisho. Toka sasa kwa jina la Yesu, toka sasa, toka ila, toka, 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 toka. Haya, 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 haya. Jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus.
jina la Yesu.
Kanisa la Bwana, kando na mjengo yako kuwa mzuri, kando na kanisa lako kuwa na tiles na vyombo mzuri, hiyo sio kazi uliitwa kufanya. Soma maandiko, tuliitwa kuomba. And I can prove to you from the scripture if time may allow me to do that. So kando na kanisa lako, tumekuja kulia kwa sababu ya hii mji. Angalia vile boma inafanana. Nukulia nukungwana kubwao mukubere masika. Bantu wanasahe. Bantu wanasahe. No brother, as much as I'm still alive, I say no, because I know one thing. If you do nothing, nothing happens. But if you do something, something happens. I know that. I know that. Mzungu mmoja akaniambia, there is one thing only necessary for the tribe of evil, and that is for good men to do nothing. Mambo ikiharibika hivi, kuna watu wako na uwezo wa kusaidia, lakini waliamua kufanya nini? Si kwamba kuna watu wako na uwezo, si kwamba hakuna watu, lakini waliamua kumwagia maji baridi. Wewe mwagia maji baridi, nakuja kwako kesho. Ngobe bona ano kwenda bone wao. Ngoro umbwene bila hii. Verse number 3. Msomo wa Biblia chapter.
Na akaiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu.
Petro ndiyo kiongozi wa mitume. Na wakajua ya kwamba wakishika Petro ambaye ndiyo kiongozi, hao watu wengine tumemaliza. Adui anajua mama ya kwamba kwa boma lake akikuja mahali penye main switch iko, anafinya moja, imesimisha jikoni, ya choo, ya bedroom, ya kila kitu. Adui anajua he does not waste time akifika kwako. Ako na calculation iko very straight and very precise. Alijua ya kwamba Petro ndiyo kiongozi.
Yes.
Neema ya Petro akata alakasime. Rababobo in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Sema ee Bwana, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nataka upaze sauti, sema ee Bwana, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, Ee Bwana, Kwa jina la Yesu.
Shetani ambaye ametarget kiongozi wa familia hii ya kwamba akikufa na hiyo familia imekufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shetani ambaye ametarget viongozi wa familia hii ya kwamba akikufa na hiyo familia imekufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe shetani, wewe shetani, Funga virago.
Ewe shetani, ewe Shetani. Funga virago.
Ondoke sasa.
Ondoka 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 sasa. Haya. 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 Jina la Yesu.
Umesikia mzungumzaji akisema this guy mwenye amekufa ndiye alikuwa the breadwinner. Olusungu sindasoma kwa bila ihaba. Who is a breadwinner?
Mtu anayesimamia familia.
English teachers, let me to define what was a breadwinner. Wakutegemewa. Bro, wacha nikusaidie leo. Kuna shetani mwenye anataka eti tu wale watu ambao wametegemewa.
Yes.
Akikuja kwa boma, yule mwenye hana chochote hana shida na yeye. Kuna yule mwenye ametegemewa, na kama wewe ndio umetegemewa kwenu, sikiliza sauti ya nabii. Wewe ambao umetegemewa kwenu, wewe ndio unatafuta. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Sema ee Bwana, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana. Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana. Kwa jina la Yesu.
Huyo shetani ambaye anatafuta watu wa kutegemewa, leo hii ninampinga, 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 ninampinga.
Yule shetani ambaye anatafuta watu wa kutegemea leo hii ninampinga, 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 ninampinga. Haya, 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 jina la Yesu Kristo.
Katika Verse number 11. Nimekuambia mimi ndio niko duty. Ukirudi kwa kanisa yenu, enda omba vile unaombanga.
Nasema hivi, hata Petro alipopata fahamu
Sikia. Sikia kwa makini Kiswahili.
akasema hivi, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana
Petro alikuwa ndani ya jela, malaika ameenda kumuokoa. Malaika baada ya kutoa Petro ndani ya jela, Petro akafahamu kumbe nimeshatolewa ndani, kwa sababu ilikuwa usiku. Kuna jambo Petro anazungumza. Sikia.
yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Eh. Nani kuna English? Anybody can access the English version of the same statement? Abasungu nyangayo batire na.
Inasema hivi, and when Peter was came to himself, he said, now I know of a surety that the Lord hath sent his angel and hath delivered me out of the hand of Herod and from all the expectation of the people of the Jews.
Yes. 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 Sikia. Expectations of the people of the Jewish. Petro hako ndani ya jela, lakini wameamua ya kwamba wanaenda kumtoa kesho na wamu.
Wamuue.
Wenisaidie kuhubiri Yesu. Petro hapo wapi?
Kwa jela.
Na wanajua, kila mtu anajua ya kwamba kesho ndio wanatoa Petro wapi?
Kwa jela.
Na wafanya namna gani?
Wamuue.
Ama wampatie pilau? Watoe alafu wafanye namna gani?
Wachinje.
Petro akasema kweli nimejua, the Lord has saved me from the expectations of the people.
Aha. Yes.
Kuna vile watu wanatarajia.
Aha.
Walisano, kuna mambo watu wanatarajia wasikie kwako.
Yes.
Kuna kitu uko hapa na watu wamekaa mahali wanangoja ripoti.
Aha. Aha.
Wasikie kimetendeka kwako.
Aha.
Wewe kama mwenye uongeangi shauri yako.
Tambua hiyo siri.
Uko hapa na kuna kitu watu wanatarajia, na watu wote wanajua, hata kama unaongeanga nao wakicheka, wakishabaki peke yao, kuna kitu wanatarajia kusikia kutoka kwako.
Ah. Yes. Ah. Yes.
Kuna kitu wanatarajia na sio matarajio mazuri.
Amen.
Wanasema wanatarajia kusikia simbungu, wanatarajia kusikia ambulance, wanatarajia kusikia kilio, hawatu wakilia kwa boma lako.
Aha. Amen.
All the expectations that people have over my life in the name of Jesus.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Matarajio yote yenye watu wamekaa mahali wanatarajia kukuhusu, leo hii nasimama kwa hii kiwanja kama nabii wa Bwana, ninatangaza leo kila matarajio ambayo watu wanatarajia kwako, sema ee Bwana, shout ee Bwana, kwa jina la Yesu, hiyo matarajio ambayo maadui wanatarajia kuhusu nyumba yangu, kuhusu ndoa yangu, kuhusu kanisa langu, kuhusu
Yes. Kwa jina la Yesu. Aha. Leo hii. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Aha. Wanatarajia. Ee Bwana. Ee Bwana. Kwa jina la Yesu. Kila matarajio ambao maadui wanatarajia kuhusu nyumba yangu, kuhusu ndoa yangu, kuhusu kanisa langu,
Yenye watu wako nayo.
Yes.
Unafanya biashara, watu wanakuja kununua, kumbe kuna matarajio. Ile dawa tulituma imefanya kazi ama haijafanya kazi? Mtu anakupigia simu anakujulia hali. Unakula kama abantu bakuhera. Unafikiria ati watu wanakupenda. Anakuuliza ule mlamu. Wanataka kujua ni kweli ile madawa tulituma, ile uchawi tulituma, imeanza kazi ama bado? Na bora nini sisi watu wananipenda. Hata wadungu wamenipigia simu. Hata wamakopia wote wamenipigia simu. Wanataka kujua ile dawa yao wametoka Uganda juzi.
Imefanya kazi.
Verse number 13 to 15 please. Tap tap.
13:15 nasema hivi. Naye alipobisha kilango cha lango
Sasa mmepatia Mjaluo kusoma Kiswahili. Amewaambia tu Kiswahili.
yawa ndio hii.
Yeye ni Kiswahili, ni mama mkwe.
Tasoma.
Yes, verse number 13 to 15.
Naye alipobisha kilango cha lango,
Petro ameshatoka kwa jela, ameenda mahali penye wenzake walikuwa wamejificha kwa nyumba wanaomba usiku. Alipofika kwa mlango, sikia Biblia.
kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza.
Yes.
Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake.
Kuna kitu wameongezea pale. Now, wacha nisonge hapa nikuelezee. Na unisaidie kuomba habari yenu. Petro ametoka kwa jela, ameenda kwa nyumba mahali wanafunzi walikuwa wamejificha wanafanya kesha usiku. Alipofika kabisa kwa mlango, kuna msichana anaitwa nani? Alienda akachungulia na akaona mwenye ako nje ni nani? Wewe. Roda ako wapi? Petro ako wapi? So akamuona na akajua ni Petro. Akafurahi sana na hakufungua mlango. Si kama umesikia Biblia? Baada ya kuona ni ukweli ni Petro, hakufungua mlango. Arudi kuambia wanafunzi. Akawaambia aje? Ya kwamba nimeona Petro huko nje. Wanafunzi wakaanza kubishana. Wakasema hapana, haiwezekani. Halo, walianza mkutano. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Kizungu, Biblia inasema kwamba hawa mitume waliokuwa ndani ya nyumba walisema maybe ni sehemu siaye. Sio kama kuna mtu amesikia kilo yangu. Ati maybe it's a ghost. Biblia nayo ilisema ati malaika. Soma vizuri Biblia, si malaika. Maybe ni sehemu, yani wameshamuua nani? Sasa kumbe ni pepo ya ndio imekuja kubisha mlango. Unaweza fungulia pepo mlango? Good morning class. Unaweza fungulia pepo mlango? Roda amejua huyu ni nani? Ni Petro. Lakini wamekataa kufungua mlango kwa sababu Petro anatoka ndani ya jela. Sasa ile pepo la jela bado limemfunga. Halo? Hata kama ametoka kwa jela, lakini ile kibali cha kuwa kwa jela inaonekania watu kama pepo, sio Petro. Inaonekana kama nini? Petro bado mzima, lakini kwa watu anaonekana kuwa nini? Halo? Kuna mtu alitarajia kukusaidia, lakini alipolala you came in a dream in form of something else. Listen to me. Kuna mtu anakujua uko na shida, lakini alipokuwa na lala kuna picha ilikuja kwa maono na ndoto yake, na alikuona kwa sura ambayo si mzuri. Hiyo ndio vile wachawi wanafanyanga kumaliza mtu. You have the connections. You have what it takes. Uko na watu wanaweza kukusaidia, lakini hakuna mtu anakusaidia mpaka ufuori. Halo. Kwa sababu usiku kuna kitu mja.